Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya watoto, na wewe mtoto mzuri ambaye unatufuatilia ukiwa pale nyumbani. Mungu akubariki sana sana kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Basi nikaombe Mungu kwa ajili ya programu ya leo na pia tukamshukuru Mungu, alafu tutaendelea na ratiba ya siku hii ya leo. Mungu, katika jina lako takatifu ninakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji, nakushukuru sana kwa ajili ya mtoto ambaye amekuwa akitufuatilia kwa ajili ya kujifunza neno lako. Mungu, naomba maarifa haya yakakae ndani ya mioyo, yakakae ndani ya ufahamu, yakabadilishe maisha yao kuishia mapenzi yako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Basi ninashukuru sana wewe mzazi mlezi ambaye unamsaidia ama unamwezesha mtoto kufuatilia vipindi hivi. Mungu akubariki na uwe na uhakika mtoto wako kuna kitu atakuwa anapata na utakuwa unamsaidia tu, sio kwamba sasa, lakini hata baadaye. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo unapomsaidia kumfundisha mtoto wako neno la Mungu, unamsaidia yeye, lakini pamoja na kizazi chake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na wewe mtoto mzuri ambaye unatufuatilia, naomba uwe wakili mzuri. Wale marafiki zako kule shuleni kawashirikishe kwamba jamani, mimi ninajifunzaga neno la Mungu kila siku Jumamosi kupitia YouTube channel ya Pastor Kishimbo. Tunajifunza vitu vizuri, tunajifunza kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wote kwa pamoja, wazazi, walezi pamoja na watoto, Mungu awabariki sana vile ambavyo mnaendelea kutufuatilia, na tunawaombea kwamba Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tutaendelea na somo la amri kumi za Mungu. Tutaendelea na somo la amri kumi za Mungu, na leo tutaendelea na amri ya pili. Zipo amri kumi za Mungu ambazo Musa alipewa na Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo kwa sasa hivi na sisi kwa imani ni warithi wa baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo na sisi pia zinatuhusu zile baraka ambazo zipo kwenye kuzishika amri kumi za Mungu. Kwa hiyo mtoto mzuri, tutaendelea. Hili ni somo letu la pili katika mfululizo wa hili somo la amri kumi za Mungu. Kwa hiyo ni sehemu ya pili. Kipindi cha kwanza tuliona amri ya kwanza. Niwashukuru pia wazazi walezi ambao walinisaidia kusahihisha kipindi kilichopita. Ni Scott, baada ya kusema kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza, nikasema Kutoka 1 kuanzia mstari wa kwanza, ni Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza, kwa habari ya ile somo iliyopita, kwa habari ya hizi amri kumi za Mungu. Sasa leo watoto wazuri wa Mungu, tutaendelea na somo letu la amri kumi za Mungu. Wiki mbili hatukuwa hewani, ni sababu tu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo endelea kutuombea. Wakati mwingine sio hata fedha, wakati mwingine ni ratiba na mambo yanakuwa tu yameingiliana, unakuta tunashindwa kuwa hewani, lakini tunakushukuru wewe ambaye unatuombea, lakini ambaye unatutumia support yako kwa ajili ya vipindi hivi katika jina takatifu la Yesu Kristo. Sasa leo tutaendelea na amri ya pili. Tutaendelea na kitabu kile kile cha Kutoka sura ni 20, tutasoma mstari ule wa 7. Na ifike mahali mtoto mzuri wa Mungu usijaribie kusema kwamba unajua sasa hivi tunaishi kwenye kipindi cha neema, tutaki kuzishika amri za Mungu, amri kubwa ni upendo. Ukisoma Biblia kitabu cha Marko ile sura ya 10 mstari wa 17 na wa 19, sura ya 10, Marko sura ya 10 mstari wa 17 na 19, nasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Mstari wa 19, anajibu Yesu, wazijua amri? Wazijua amri? Usiue, Usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, usifike mahali ukasema hizi amri 10 za Mungu bwana, tunaishi kwenye kipindi cha neema, amri iliyo kuu ni upendo. Kuna mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia Yesu, tufanye nini? Tufanye nini tupate huu uzima wa milele? Yesu akamuuliza, unazijua amri? Na mimi mtoto mzuri nakwambia, ili upate uzima wa milele unazijua amri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amri ya kwanza nilikwambia na kipindi kilichopita, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaipata kwenye Kutoka 20 mstari ule wa 3, ndio amri ya kwanza. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo ambao umenisikiliza leo mara yako ya kwanza, katafute kipindi cha kwanza kipo. Ingia tu YouTube channel yetu, nenda kwenye video list, kachague kile kipindi cha kwanza, kisikilize. Utajifunza, utaupata muunganiko ama muendelezo mzuri wa vipindi ambavyo tunaendelea navyo. Kwa hiyo kuzijua amri ni muhimu. Yesu alitukumbusha. Kuna mtu mmoja alimwendea mbio, nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele? Yesu alimwambia unazijua amri, akamtajia. Kwa sababu hizo nimezishika tangu mdogo. Basi Yesu akamwambia umeagiza neno hili moja, kauze vyote ulivyo navyo alafu wape watu maskini. Yule jamaa akaumia sana kwa sababu alikuwa tajiri. Yesu akasema, tazama ilivyo ni ngumu sana kwa tajiri kuona ufalme wa mbinguni, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo amri ni za muhimu kuzishika. Mtoto mzuri wa Mungu, yani unaposhika tebo, unapokariri masomo ya shuleni, yani kariri na hizi amri. Ukija zikariri kichwani kama tebo ya pili unapoikariri, ya tatu, ya nne, zikariri. Ukishazikariri hizi amri, ziishi, utabarikiwa sana, utafanikiwa sana ukiziishi hizi amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na amri ya pili leo. Amri ya pili leo utaipata kwenye kitabu hicho nimekuambia, Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe, mtoto mzuri wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hataki jina lake litajwe bure. Nitakwambia maana ya amri hii. Unajua kuna watu wametafsiri amri hii kwamba ni ile unakuta mtu anasema labda Yesu na Maria, yaani ameshangaa yule mtoto amefariki. Jamani. Kwa hiyo kuna ile kwamba mtu au imetokea labda ni ajali usikie Yesu. Sasa au umelitaja jina la Bwana Mungu bure. Haina maana hiyo. Ingawa kwa namna nyingine unaweza tukaitafsiri kwamba limetajwa jina lakini halijatajwa kwa ubaya. Sasa Mungu anaposema usilitaje jina lake bure, anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, tusivumishe habari zisizo za kweli kwa habari ya jina lake Mungu. Yaani hatutaki kulitumia jina la Mungu tofauti na mapenzi yake. Nitakutolea mfano. Zamani wakati sisi tunasoma watoto wazuri wa Mungu, tulikuwa tuna mwalimu mmoja alikuwa ni mkali sana. Alikuwa ni second master, yani ni mwalimu mkuu msaidizi. Alikuwa anaitwa Mwalimu Senkondo. Nakumbuka yani walimu wale walikuwa na mpaka leo nalikumbuka jina lake, yani nimesoma miaka mingi iliyopita. Yani nimemaliza darasa la 7 2003. Kwa hiyo ni miaka mingi sana imepita. Sasa huyu mwalimu Senkondo alikuwa ni second master. Alikuwa ni mkali kweli kweli. Kwa kipindi cha zamu, ukisikia hii ni wiki ya mwalimu Senkondo, yani watoto wote, yani shule nzima lazima kwenye tuwai tushike namba. Ukikaa darasani, wiki ya mwalimu Senkondo ilikuwa ikifika, yani huwezi kukuta wanafunzi wanatoka toka tu, muda wa madarasa yanaendelea, umkuta anazunguka zunguka nje. Maana alikuwa akikukuta lazima akuulize maswali, na akikukuta tu umetoka tu bila ratiba ya kuelewa mwalimu, yani unakula fimbo, unakula stick. Kwa hiyo tulikuwa yani mtu ukishaka yote mwalimu Senkondo, yani ikifika yani ratiba ya michezo ikifika mapumziko, ni tunaenda mapumziko. Muda wa darasani ukifika, wote tuko madarasani, hakuna mtu anaobakia nje wala kucheza chooni wala kujibana kubana huko njiani. Yani Senkondo alikuwa anachapa namba, anafuatilia. Kwa hiyo Nini ambacho nataka ujifunze hapa? Likitajwa jina, Biblia inapotaja jina la Bwana, haina maana tu kwamba ni jina lake peke yake. Inataja pia ni asili na tabia za Mungu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukitajwa Mwalimu Senkongo, yani tunatazama tabia zake kwamba huyu mwalimu sio wa kawaida, sio wa kimchezo. Jina lake likitajwa, yani kuna namna ambavyo asema mwalimu Senkongo ndio yuko zamu. Yani kuna namna ambavyo tunatafsiri jina la mwalimu kulingana na tabia zake, ukali wake, jinsi ambavyo anafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba tusilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana yake tusivumishe tabia na asili za Mungu vibaya. Nitakutolea mfano mwingine. Mfano, unaweza kuwa unaongea habari fulani, alafu unasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, siwezi kusema uongo. Lakini ukweli wa hiyo habari uliyoisema ni uongo. Kwa hiyo unatumia, ni kwa mfano mwalimu pia ufike darasani wakute wenzako wamekaa, ili uweze kumtoa fulani, unamwambia mwalimu fulani ameniambia mimi nikae hapa. Kwa hiyo yule mwenzako anakusikiliza kwa sababu ni mwalimu kasema, lakini kumbe ni wewe umetunga, sio mwalimu kasema. Kwa hiyo huko umelitumia jina la mwalimu, umetumia idea ya mwalimu vibaya. Umeenda kuambia wenzako kwamba hapa mwalimu kaniambia nifanye hivi, lakini actually sio kweli mwalimu amekuambia. Kwa hiyo tunaposema kwamba usilitaje jina la Bwana Mungu, maana yake usitumie ile asili na tabia za Mungu na jina lake kwa kujinufaisha. Hasa tunachojifunza sasa hivi, kuna manabii wametokea wengi wa uongo ambao unakuta wa huku ndani. Yesu alishawatabiri akasema huku baadaye kutakuwa kuna manabii wengi na walimu wengi wa uongo ambao wanakuja kama wana wema, lakini ndani yao ni ndani yao wamejawa na udhalimu, yaani ni hawafai kabisa. Kwa hiyo tunasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Maana yake yani usitumie jina la Mungu bure, usitumie Ukristo wako vibaya. Usitumie kwamba mimi bwana ni Mkristo siwezi kusema uongo mwalimu, usinichape mimi nimeokoka, au asikie kusema haki ya Mungu nakwambia hivi. Sasa ukifanya hivyo ndio unalitaja jina la Mungu wako bure. Kwa hiyo kulitaja jina la Bwana Mungu wako bure ni ile hali ya wewe mtoto wa Mungu kuleta habari, kuzungumza habari. Ndio Biblia ya Kiingereza imetumia neno vain, yani kuvumisha sifa za Mungu ama kuzitumia sifa za Mungu kwa kutumia jina la Mungu vibaya. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, you shall not, kwa wale ambao wanasoma Kiingereza, Biblia inasema, you shall not take the name of the Lord your God in vain. For the Lord will not leave him unpunished who takes his name in vain. Yani kuvumisha habari za uongo kupitia jina ama asili ama tabia za Mungu bure kwa njia ya uongo. Kwa hiyo hiyo ndio maana usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Sasa jina la Bwana Mungu wako bure linatakiwa jina la Bwana Mungu wako linatakiwa litajwe kwenye vitu gani? Kwenye vitu gani? Tunaposema jina la Bwana, yani au jina la Mungu Yesu Kristo, linatakiwa litajwe wapi? Linatakiwa litajwe kwenye mazingira yapi? Kwanza, tunapomwabudu Mungu, tunapomsifu Mungu, tunatakiwa tulitaje jina la Yesu. Tusilitaje tu bure, kwa sababu hili jina la Yesu linaheshimiwa. Hili jina la Yesu linaheshimiwa sio hapa duniani, lakini hata na juu mbinguni linaheshimiwa. Yaani linapotajwa jina lake Yesu, yaani mbingu zinasimama, nchi inasimama, sababu hakuna jina ambalo wanadamu tumepewa kuokolewa isipokuwa hilo jina lake Yesu, na jina la Mungu ni Yesu. Bwana asifiwe sana, mtoto mzuri wa Mungu. Kwa hiyo tunapolitaja jina la Yesu, tulitaje katika kumsifu, tutaje katika kumwabudu, tulitaje jina la Bwana pale tunapokuwa kwenye maombi, tuna mahitaji yetu kwa Mungu, tunamuomba Mungu kupitia jina la Yesu. Na hata Yesu alisema hivi, muombeni Baba, muombeni Baba neno lolote, mkimwomba Baba neno lolote kupitia jina langu mimi nitawapa. Na hata kwa jina lake Yesu tunatoa mapepo. Kwa hiyo ni jina kubwa ambalo linaheshimiwa sana, linaheshimiwa sana. Malaika kwa juu mbinguni wanaliheshimu sana, na hata huko chini kuzimu wanaliheshimu, mwenyewe na jeshi lake wanaliheshimu sana, sababu ni jina kuu la Mungu wetu. Kwa Kwa hiyo usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, usitumie Ukristo, usitumie kuvumisha habari za uongo alafu ukazihalalisha kwa kutumia asili na tabia za Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema hata waacha hao watu, lazima wataadhibiwa. Kwa hiyo amri ya pili, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Usilitaje. Unapolitaja jina la Yesu, yaani uhakikishe kwamba kuna kitu ambacho unakimaanisha. Kwa mfano, tunalitukuza jina lako unapomsifu Bwana, unapokuwa kwenye kuomba, Mungu naomba nisaidie, uniponye kupitia jina la Yesu. Na hata mimi ukiniona nikiwa naomba, mara nyingi nikiomba kufungua, nikiomba kufunga, lazima nalitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu, amri ya pili ni usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu yule alitajaye jina lake bure. Kwa hiyo tunapotaja jina la Bwana, huwa tunawafundisha, labda wewe unalitaja katika kuwafundisha wengine neno la Mungu, kama vile ninavyokufundisha kwamba jina la Mungu ni Yesu. Utaki kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako ambalo ni Yesu. Kwa litaje ni ukiwa unamaanisha kwamba unalitaja kwa kuwa na matokeo fulani. Kwa hiyo amri ya pili ni hiyo, ushike. Nimekuambia wale ambao ni mara ya kwanza, wala tunakuwa na mitihani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unasikiliza, una take note. Mtihani inakuja. Amri ya pili nimekuambia usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, kwa maana Bwana hatamhesabia mtu yule ambaye hana hatia, yule ambaye anahitaji jina lake bure. Amri ya kwanza nimekuambia Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtoto mzuri wa Mungu. Tumejifunza hiyo amri ya pili leo, katafakari, ishike. Mungu anatutaka tusilitaje jina lake tu bure ovyo ovyo, tusitumie jina lake vibaya vibaya tu kufundisha habari zisizofaa. Na ukiwakuta watu wengine wanaongea habari za uongo alafu wanaapa haki ya Mungu ni ukweli, mimi Mkristo siwezi kusema uongo, kawaambie kabisa hivi mnachokifanya sio sahihi, na Mungu amesema atawapa adhabu watu wa aina hii. Waone kabisa kupitia huu mstari ambao nimekusomea leo. Basi tumshukuru Mungu, alafu tukutane tena Jumamosi ijayo. Endelea kutuombea kupitia neema ya jina takatifu la Yesu Kristo. Na wewe mzazi mlezi, tunategemea kufanya harambee ya kununua vyombo vitakavyotusaidia kuwa na studio yetu ya kisasa ili tuweze kuzalisha vipindi vingi na vingi na vingi na vingi vya zaidi. Kuna watoto wengi tunawaacha hapo wanakosa. Kuna baadhi ya wazazi wameniambia basi anza na vipindi vya watoto wa miaka 3 mpaka 5, wengine miaka 6 mpaka 8. Kwa hiyo tunatamani kuwa na vipindi vingi. Kwa hiyo ili kuweza kufikia maono haya na malengo hayo, tunahitaji kuwa na vifaa vya kwetu wenyewe ili tuweze kutengeneza vipindi vingi kwa gharama ambayo ni nafuu. Kwa hiyo tarehe 30 mwisho wa mwezi huu tutakuwa na kikao cha kamati cha kwanza kwa ajili ya harambee hiyo. Ni kuomba wewe mzazi mlezi ambaye unanisikiliza, karibu sana. Wewe ambaye uko Dodoma, karibu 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 sana. Lakini kwa wale ambao ni marafiki zangu kutoka Facebook, Instagram na kwingine kote kabisa, wale watazamaji wetu kutoka Kenya, Zambia, Rwanda, Uganda, Saudi Arabia kabisa tunawaalika, na wengine ambao mko Tanzania lakini mko mikoa nje ya Dodoma, tunawaalika kabisa kabisa, mnaweza kushiriki na baraka itawafikia kule. Yani kwa Mungu hakuna umbali kabisa, uwe na uhakika. Kwa hiyo karibu sana na uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao watashiriki katika hii kazi nzuri ya Mungu ambayo tunaifanya hapa duniani. Tujiwekee hazina zetu mbinguni, mahali ambapo mioyo yetu itakuwa hapo, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa ajili ya kipindi cha leo. Mungu, naomba kwa ajili ya watoto ambao wamenisikiliza. Mungu, naomba kwa ajili ya wazazi na walezi ambao wanawasimamia watoto wao vizuri katika kuwalea katika njia ambazo zinafaa. Baba, katika jina la Yesu naomba ukambariki mzazi, kambariki na mtoto. Masomo haya ni mazuri, kawasaidia waweze kushika amri hizi ambazo Mungu umeziagiza kupitia watumishi wako kwamba tuzishike, tuzishike. Yule bwana akasema, nifanye nini niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu kamuuliza, wazijua amri? Bwana Yesu, naomba ukasaidie watoto wetu wakazishike amri zako, wakazikariri, lakini pia Mungu wakaziishi hizi amri sawasawa na mapenzi yako, katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupokea taarifa tunapoweka vipindi vyetu kila siku Jumamosi. Mungu akubariki sana, ubaki salama.